Nilikuwa nakuuliza kama salary ya polisi imetoka.
Leo tarehe 12 walishalipwa kitambo. Kitambo, kitambo.
Wale wanafunzi walifanya nini ndio wapigwe hivyo? Kwa sababu
Nasikia tena hawakupigwa na polisi tu, hata raia pia waliwapiga kweli. Kwa sababu nasikia pale Thika Road walileta jam magari ya kwenda Ukambani, wapi, wananchi wengi wakawa wamekwama pale.
raia pia.
Sasa ghafla bin vu akaanza kupiga mawe yale magari ya umma, ya wananchi pia, ya umma na ya wananchi, private cars. Wananchi wakachoka, wakasema sasa tumekaa ndani tukipigwa mawe. Wakaanza kushuka, nasikia walishuka wananchi wengine wakaanza kuokota viboko. Polisi wakija tayari, nasikia wananchi, unajua wananchi wa Kenya sasa hivi wana stress nyingi sana.
Okay. Ndio watu wana
Kama umegoma, deal na issue zako, usikuje katika gari langu jamani.
choma shule, choma shule yenyu huko, vuruga, pasua vitu ndani ya shule huko.
Yes, kuna wana huko kwa shule yenu, gari yangu.
Sisi watu wenye
Nasikia kuna wananchi wengine wenye bunduki kabisa, wenye magari za kibinafsi walishuka zile ma V8 manino na piga bunduki hewani, wanafunzi lala chini. Wananchi wengine wale kwenda Ukambani wamekwenda kununua yale magongo ya jembe yale ya kulima yale, shuka na magongo ya jembe, piga wanafunzi kama kitu nyingine.
Oh my God,
Sasa unajua, kwa sababu hamtatupiga mawe tukiangalia. Sasa polisi wakija walipata tayari wanafunzi wameanza kunyoroshwa na umma, kabla wakachukulia mkondo sasa pia wao.
nao pia wakaingilia. Kwa sababu kuna video ambayo inaumiza roho sana ya huu kijana au tayari amelala chini na anazidi kupigwa hivi.
Ile video nayo ni mbaya, ile video ni mbaya. Ndio, ndio,
Sasa tunapozungumza online imekuwa moto sana mpaka IG. Well, tuanze tuna CS Interior mwenyewe Matiang'i amesema in 24 hours wale polisi wakuwe wameshikwa.
ndio, ndio, ndio,
Mutyambai pia amesema na press statement ishatoka tayari inasema kwa wale watashikwa.
ndio, ndio, ndio,
Swali ni watajua aje mkwe walikuwa wamevaa helmet kabisa?
ndio. Na ile unit inajulikana iliyotumwa pale, ile unit wataitwa kwa pamoja, unit nzima itaitwa.
Huh?
Waliokwenda jana katika kushughulikia ule mgogoro, njooni nyote, wataitwa wote kwa pamoja, alafu wataambiwa basi video ndio hii, mtasemana wenyewe.
Unadhani watashikwa?
Mtasemana wenyewe. Wale ambao walimpiga huyu mtoto mtasemana wenyewe. Msiposemana wenyewe watajua wenyewe jinsi ya kuwapata wale.
Wa?
Lakini wote kwa pamoja wataitwa. Maanake video itaulizwa hivi ilichukuliwa saa ngapi, mahali gani. Labda yule mwanafunzi pia anaweza kusaidia kwa njia moja labda ama nyingine. You never know.
Lakini amepigwa, amepigwa.
Amepigwa vibaya. Ile nayo haifai.
Lakini pia tuambie wanafunzi, kuna issue ndani ya shule.
Ndio. Ndio.
I wish mnaweza imalizia tu shuleni, manake mnaweza kuwa na internal solutions, internal solution.
Kweli? Kweli? Kweli?
Kuanza kukuja kwa umma na kuhusisha watu wenye hata mtu hawajui.
Ndio. Kabisa.
Ni mama ako ndani ya tulaga anaenda Ukambani,
Kabisa. Mwingine hata labda anaenda mazishi, maskini amefelewa.
ako pale, wamefiliwa tu pale,
Yes, kuna watu wana mambo mengi kwa akili zao. Wana shida zao wenyewe.
hata wajui kabisa, hata jui hapo ni university.
Kabisa. Oh yes.
Sasa mumewaingiza kwa ile shida hapo, nao mlikosa kama wanafunzi.
Kweli.
Mkiwa na shida, wacha vurugu zikuwe kule ndani
Na hata kama ni maandamano, acha yawe ya amani.
kabisa.
Usiharibu mali ya mtu mwingine ambaye hahusiki kwa njia yote. Andamana kwa amani, hiyo inaruhusiwa kikatiba. Mnaweza kuandamana kwa amani, mkabeba mabango yenu, kusema matatizo yenu, na mkaenda labda katika afisi ya Wizara ya Elimu kupeleka mapendekezo yenu na matatizo yenu. Lakini kutoka na kuanza kupiga mawe magari ya wananchi wa kawaida ambao hata mkopo hawajamaliza kulipa, mkopo tu wa kulipia ile gari bado haujaisha.
Ama ile
Hiyo nayo pia wanafunzi lazima wawache. Lazima wawache. Hii ni mali ya mtu Mkenya mwenzako binafsi, hujui ile matatu hajamalizia.
Ni mzazi tu kama wewe pia, kama wazazi wako walokuleta pale shuleni,
Kwanza na watoto wake labda pale. Yes. Hiyo nayo hapana. Hiyo hapana.
na pia polisi pia kutumia nguvu pia pale.
Kupita kiasi? No, hiyo pia hapana. Hiyo pia hapana.
It's a very thin line between law. Hey, ile umeisha.